Sasa kuna huyu msichana ambaye sasa kuna huyu msichana wa mzee, yani sijisikii kabisa.
Haujisikii?
Niko low kishenzi yani.
Hebu ngoja nikuonjeshe kitu.
Nini?
Hem, kunywa kunywa tu.
Wow. Baada ya kupata wild energy sasa, ngoja nikusimulie story. Sasa tuseme wewe ni muuza juisi. Siku moja unapokea oda kubwa, haijawahi kabisa kutokea hapo ofisini kwako. Kwa furaha basi unaanza kuiandaa, unaitengeneza vizuri, oda kubwa mno na tayari umeshalipwa advance muda huo. Unaandaa vizuri, ukishamaliza unaipeleka sehemu husika. Unapofika kule unagundua kwamba mteja wako alikuwa hataki juisi, alikuwa anakutaka wewe. Sasa kuna msichana mmoja ameniletea story. Anasema kipindi namtokea alikuwa na miaka 18, sasa hivi ana miaka 20. Ika story kakutisha kidogo, aliniruhusu nimtaje jina lakini sitomtaja. Sasa kipindi alivyokuwa na miaka 18, yani miaka miwili nyuma sasa kutokea leo hii, alikuwa ndo amemaliza tu form 4. Sasa unajua mtu ukimaliza form 4 unakuwa una kazi ya kufanya, unakuwepo tu nyumbani. Na kwao kwa huyu binti walikuwa hawana njaa hiyo. Maisha yalikuwepo tayari, yani kulikuwa hamna shida shida sana eti. Lakini binti hakutaka tu kukaa kinyonge, kwa hiyo akaanza kuuza juisi. Akawa anatengeneza pale nyumbani, anazipiga picha, anaposti mtandaoni, anazibrand vizuri, anazitengeneza kwa usafi, au sio bwana? Kwa ujazo wote unaotaka wewe, lita 10, 5 mpaka vile vidumu vidogo vidogo. Basi bwana. Sasa kuna siku, kwa sababu msichana alikuwa anaposti sana juisi zake, alikuwa yuko very serious. Kuna siku alipokea message kutoka kwa mteja, alipokea DM. Mteja akamwambia, mimi nahitaji dumu 3 za juisi na dumu 2 za smoothie. Sasa hakuniambia zaidi hizo dumu zilikuwa za lita ngapi, lakini niliassume ni lita 5 5 kwa ajili ya birthday ya mtoto wake. Mteja anasema hivyo. Hiyo mzee ilikuwa ni Jumamosi. Jumamosi kama mchana hivi. Mteja anataka hiyo huduma Jumapili kwa sababu ndo birthday yenyewe ndo ipo Jumapili. Kwa hiyo mpaka Jumapili viwe tayari vimeshakamilika. Akamtajia bei hapo ya hizo juisi anazozihitaji ni shingapi. Akamtumia pale. Mteja alikuwa amenyooka hivi kama rula chapu. Akalipa advance ili kumhakikishia kabisa. Anyways, msichana akaingia kazini Jumamosi hiyo hiyo kuanza kuziandaa sasa hizo juisi dumu 3 na smoothie dumu 2. Kweli mzee. Akakomaa nayo na kukomaa nayo mpaka Jumapili mida kama saa 6 hivi, akawa saa 6 mchana hiyo akawa tayari amemaliza. Kwa hiyo akampigia mteja wake. Shamaliza. Mteja akamwambia basi anyway tukutane wapi? Tukutane posta. Tupeane pale kwa sababu ndo niko karibu na maeneo hayo. Msichana akabolti kutokea kwao Bahari Beach, alikuwa anaishi Bahari Beach. Akabolti kutokea kwao mpaka posta. Akafika. Akampigia tena jamaa. Bana mi tayari nimefika posta hapa. Ah, okay, nakuja hapo muda sio mrefu. Kweli wakaelekezana elekezana pale, nimekaa kwenye mti fulani sijui nini nini. Kweli jamaa akawa amemuona. Jamaa alipofika pale alipull up na ndinga. Unaambiwa mshikaji alifika na range, afu akashusha kioo mbele ya yule binti. Binti anavodai mshikaji alikuwa ni bonge moja la handsome, afu kama ana asili fulani hivi ya Kiarabu. Yani alivutiwa kishenzi na yule jamaa. Then ame pull up na range. It's crazy. Akawa amevutiwa naye, anamwangalia jamaa na ndo wewe? Ndo mimi. Juisi ziko hizi hapa. Kumpatia jamaa anazipokea, anaweka kwenye nini? Kwenye passenger seats.
Akamuuliza sasa baada hapa vipi? Unaelekea wapi? Binti akasema mimi narudi nyumbani, sina issue nyingine yoyote huku mjini. Mshikaji akasema kwani unakaa wapi? Nakaa Bahari Beach. Bahari Beach? Mwenyewe naelekea maeneo ya huko huko. Basi tufanye hivi. Wewe ingia humu, ingia kwenye gari. Nipeleke hizi juisi nyumbani and then tuwape wale watoto pale waendelee, alafu tuelekee huko. Mimi naenda Mbezi Africana, kwa hiyo tutapita pale Mbezi Beach, kuna ATM pale, nitoe hela then nikupatie hela unaondai, alafu wewe uchukue usafiri uelekee Bahari Beach, mimi nielekee Africana. Good deal. Msichana akasema mbona nzuri hiyo, kimoyomoyo, lakini hakumwambia. Chapu, mbona kama anachelewa kuzunguka kuingia huko kwenye passenger seat. Bila kufikiria kwamba wako posta. Jamani, wako posta. Posta kuna ATM karibu buku jero. Kuna makao makuu ya karibu benki zote zilizopo Bongo. Posta. Kwa nini twende tukatafute ATM Mbezi Beach? Hakuwa na hiyo akili binti. Anyway, akawa amepanda kwenye range ya mshikaji, kiyoyozi fulu nini, mshikaji msafi. Woo! Saa nini, sinajua yani washikaji wa namna hiyo wanakuwaga wananyongaga hivi steering yani. Ogopa sana afu kamkono unajua zile. Ogopa sana afu honi waga wanapiga hivi tu. Kwa hiyo msichana yuko ndani ya range, ameshasahau kama yeye ni muuza juisi. Anajiona yeye ndo princess mle ndani. Mshikaji akamwambia, mimi nakaa Kigamboni, lakini waga sipendagi kupitia feri na gari yangu. Yaani ni heri nizunguke darajani. Binti hakujibu chochote. Akawa anamsikiliza tu. Kweli bana. Wakachukua njia kwenda kuitafuta darajani kutokea posta. Kweli mzee, wakazunguka wakapita darajani, safari ikawa inaendelea mzee. Sasa baada ya kuvuka pale darajani, unaambiwa walitembea umbali wa kama umbali wa lisali 1.5 wanaenda tu. Sasa akasema sasa mbona huku ni mbali sana? Akamwambia jamani mbona huku mbali, mimi nitachelewa sasa kurudi nyumbani. Chizi akasema usijali. Tumeshakaribia, tunafika muda sio mrefu. Umeona? Alafu pia basi nitakurudisha nyumbani, wewe usijali. Kweli mzee, safari ikaendelea. Mpaka hapo sijui kwa nini msichana alikuwa bado hajasanuka kwamba ameingia kwenye mtumbwi wa vibwengo, kwamba mahali alipo sio sehemu salama. Ngoja tuchape fundo. Sasa nusu saa tena mbele, baada kama nusu saa wakafika sehemu, jamaa akapaki nje ya pharmacy, akaweka chuma pale kama kawaida, akashuka. Sasa alivyoshuka kuna kitu alifanya huyu binti muuza juisi, akili yake kumbuka haipo, ameshaambiwa atarudishwa mpaka Bahari Beach nyumbani kwao. Akili haipo, anajiona ni princess, hakunotice. Alikuja kunotice baadaye sana. Anyway, jamaa alivyoshuka aliloki milango ya gari. Aliloki milango ya gari akawa amemfungia yule binti ndani. Yeye akaenda sasa kwenye ile pharmacy. Sasa msichana kama nilivyokuambia alikuwa hajatuliza akili yake, hayupo. Akatoa simu ndani ya range tena, akafungua Snapchat, mapozi, kanyimbo nini, wenipe muda wako, kalenji, yani you know wasichana. So kwenye harakati za kuweka miguu pale kwenye dashboard, akawa amegonga ile drawer. Kuna drawer inakuwaga kwenye passenger seat hapa kwenye magari, akawa ameigonga, ikawa imefunguka. Si ndio kusema sasa angalie kuna nini. Alichokutana nacho, hey! Aliona kuna yale mavisu ya kufanyia operation, vile vitu vya hospitali vile visu, Vinakuaga vidogo hivi kama kakisu hivi, afu lakini ni kadogo kama wembe at the same time. Viko vingi afu vina damdamu, yani used tayari. Kuna makondom yana magoli yametumika yani. Sijui alionaona na nini kingine cha kumshtua. Akashtuka kino. Moyo kafanya pa. Bana, inakuwaje? Ndo akili sasa inaanza kumrudia taratibu. Huenda sio salama sana eh. Akachukua simu yake akampigia kaka yake. Akamwambia bana, akamwelezea situation yote ilivyokuwa na mpaka hapo alipo sasa hivi. Na ile ndo hapo sasa baada ya kuona yale madude ndo alijaribu na kufungua milango, akaona milango haifunguki, ni amelokiwa. Kwa hiyo tayari ni too late. Ndo akamwambia kaka yake bana, yani akamuelezea kila kitu. Akamtumia na location kwamba amfuatilie. Baada hapo akakata simu haraka haraka kwa sababu alimuona jamaa ndo anaanza tena kurudi kutokea pharmacy. Sasa alipokata ile simu akaichimbia kwenye, alikuwa amevaa suruali by the way. Akaichimbia kwenye nguo ya ndani. Sijui kwa mbele, sijui kwa nyuma, sasa hapo sijui. Akatoa kasimu kake kadogo ndo akawa kama chatting chatting. Jamaa akamwambia, "Hey, pole nimekuweka sana. Tuendelee basi na safari, tunawahi chapu, afu tunaenda tunawapa juisi, wanaendelea wale watoto na nini, sisi tunarudi kweli." Sasa mdada akaanza kulalamika. Sasa mbona tunaenda tu lakini hatufiki? Safari inaendelea. Tumekaribia muda sio mrefu. Alafu unatumia simu gani? Akamuuliza. Natumia hichi, akamuonesha kile kitochi. Jamaa, nikione. Akichukua, akashusha kioo, tupa nje huko, afu akapandisha kioo. Msichana hapo ndo akawa ameshathibitisha kila kitu kwamba hayuko mikono salama. Gang gang. Sasa msichana kuona simu yake imetupwa, akamuuliza, kwa nini umeitupa simu yangu? Kwa nini unafanya? Akaanza sasa kulalamika, anapiga makelele na nini. Jamaa akamwambia, nyamaza. Nyamaza. Usinipigie kelele mimi. Msichana akaendelea kupiga kelele. Simu yangu sijui, mnishushe kwanza mimi niwahi kurudi nyumbani sijui nini na nini. Mshikaji akafanya tu hivi. Akamwambia, nitakumwaga ubongo binti. Binti. Unacheza na mimi? Usicheze na mimi. Kimya. Binti mkojo, mavi, kutapika, kuharisha, kuzimia. Everything kilikuwa kinagonga mahala pake. Tumbo limeshavurugika, linataka kama, yani vitu havieleweki. Tumbo limevurugika ndio, havieleweki sasa vinatoka kwa kutapika au anaharisha. Lakini vyote aliweza kuvibana. Nimetekwa. Unajua ukiwa unasikia stori za kutekwa afu uje kuwa wewe mwenyewe ndo muhusika, inabidi ndo hivi kumbe ko siwezi kutoka hapo. Muda huo gari inaenda spidi vibaya sana. Basi bana, safari ikaendelea hivyo hivyo. Binti ametulia hapo, haelewi, yani haelewi anafanya nini, lakini good luck ni kwamba tayari alikuwa ametoa taarifa kwa kaka yake. Kwa hiyo kaka yake alikuwa anafuatilia location yao. Basi safari ikaendelea, wakaenda umbali kidogo tu, mchizi akaenda akapaki nje ya nyumba moja nzuri sana Kigamboni huko, and then akashuka akaloki milango kama kawaida, akaingia ndani. Msichana hapo haelewi afanyeje. Alafu kumbuka ni msichana, hata akili ya kufanya hivi alikuwa hana, ila ingekuwa ni mwamba kingevunjika tu. Afu nao jamaa wana akili sana, unajua msichana hawezi akafikiria hayo mambo. Kwa anamuacha kabisa, anajifeel free tu kumwacha. Kwa hiyo alimuacha mle ndani, alimuacha ndani ya gari akaloki, akaingia ndani. Baada ya kama dakika 5 hivi akarudi na mabouncer wawili washikaji Wameshiba. Wakaja mpaka pale wakafungua mlango, ndo huyo ndo huyo huyo. Mwarabu muda huo amesogea yuko mbali, ndo huyo huyo. Wakafunga mlango, Mwarabu kule akaloki. Yaani hawakuwa wanamwachia apumue. Toka alivyo step in kwenye ile gari hajashuka hata mara moja. Muda huo ni kama mishale ya saa 11 hivi. Toka alivyo step in mida ya saa 7 ile pale posta. Mzee sio poa. Kwa hiyo wakarudi ndani tena wale jamaa. Sasa walivyoingia ndani wakaanza kuwa wanatoka na mabox. Wote wamebeba hadi yule Mwarabu pia. Wakawa wanayaweka, walifungua kwanza ile range nyuma, wakalaza vile viti vya nyuma, wakawa wanaweka yale maboksi wanayapanga. Hawaongei naye muda huo, ni kwenda tu kuyafuata. Sasa raundi ya mwisho Mwarabu hakutoka. Walitoka tu wale mabouncer, wakapaki yale maboksi pale, then wakarudi ndani. Baada ya kama dakika 2 hivi akatoka na yeye Mwarabu yule jamaa handsome mwenye saa fulani. Alikuwa ameshikilia muda huo, ameshikilia plate zile za chuma. Alafu alivyochungulia yule binti aliweza kuona vimikasi, gloves. Yaani kama wanaenda kufanya upasuaji, kama wanahitaji ile wananiliu watu wa hospitali wanahitaji, sijui vinakuwaga sijui inaitwa surgical kit. Kinakuwa kimesheheni mikasi, kushonwa nyuzi, gozi hivyo. Akaja nayo hiyo the same way nyuma ya buti kule akafungua akaweka pale, kisha akachukua boksi moja akarudi nalo ndani. Sasa sijui kwa nini ilikuwa hivyo. Hasa msichana alivyoona wamerudi ndani wote, akasema ngoja nichungulie maboksi yana nini. Akatoka pale kwenye, alikuwa amekaa mbele, akatoka akajichomoa, akaanza kujivuta nyuma kuanza kukagua yale maboksi. Alichokuwa anakutana nacho sio poa. Alikuta mapedi yaliyotumika yanatoa harufu vibaya sana, yameachwa muda mrefu, afu hata hayakuwekwa katika namna nzuri ya kuweza kuwa disposed. Yani yameachwa tu hivyo hivyo, kuna makondom kondom tena, kuna mambo mambo tu ya ajabu, mauchafu uchafu. Sasa kwenye ile hali ya kushtuka na taharuki mle ndani ya gari, alirealize hawajaloki buti. Yani limerudishiwa lakini halijalokiwa. Akasema siwezi nikapoteza hii chance kabisa. Niko peke yangu, buti liko on, nipoteze chance? No. Kwa hiyo sasa alichokifanya akachomokea pale kwenye, akatoka na akaanza kukimbia. Yaani hakutaka kuangalia, alikuwa ameacha viatu vyake mbele kule, hakuvitaka hata. Kwa msichana alianza kukimbia peku, haelewi hata anaelekea wapi, kwa sababu hiyo Kigamboni yenyewe hajawahi kufika. Kigamboni ya mbali hivyo hajawahi kufika. Yeye anaijua feri, samaki samaki pale tunanunua, tunaondoka, tunavuka pantoni. Ile ilikuwa ni Kigamboni ya mle ndani. Kwa hiyo alikuwa anakimbia kwenda mbele direction, yani waachane tu, lile gari liwe mbali na yeye aende mbali. Kwa hiyo alikimbia kishenzi, kimbia mpaka akaingia mamisituni huko. Akawa anakimbia tu humo humo, anakuambia alikuwa na ujasiri wa ajabu mno, kwa sababu alikuwa haogopi kukutana na miba, alikuwa haogopi kukutana sijui na mnyama yoyote ambaye labda ni chochote, alikuwa haogopi kukutana nacho, alikuwa yuko tayari. Kwa msichana alikimbia sana mpaka akatokea baharini, akatokea beach, akaanza sasa tu kuyazunguka maji, anaenda mbele, lakini still hajui anakoelekea ni wapi. Basi akakomaa, akakomaa na kukomaa mpaka akafika barabarani, akaipata lami. Huwezi amini, akakaa pale, akampigia kwanza kaka yake, akamuelezea kila kitu na akamwambia alipo. Kaka akamwambia basi wewe request tukutane feri, afu tuondoke pamoja wapi? Twende nyumbani. Msichana akamwambia mimi hapa na request moja kwa moja nyumbani, sitaki habari za feri. Kweli akarequest kwao Bahari Beach, anadai ilitoa kama 29,500.
Pikipiki ikaja, akapanda chapu. Mfukoni alikuwa na kama 30,000 hivi kwenye mfuko wake wa suruali. Kwa hiyo safari ikaanza. Na bahati nzuri alifika tu salama nyumbani. Alivyofika akampa Bolt 30,000, sitaki hata hiyo 500. 500 ondoka nayo. Hakutaka hata change, akaingia. Ile ameingia ndani ndo akarealize, I say ndo niko safe, niko salama. Sasa sijui aliwasimulia wazazi wake au vipi, hajaniambia hapo zaidi, ila alisema walienda walijaribu kuripoti ripoti na nini, wakaanza kufuatilia Instagram yake ambaye ndo alimtextia, wakakuta tayari amemblock, na ile woga aliyokutana nao, basi msichana alikuwa amesahau kabisa huyo jamaa anajihitaji Instagram. Kwa hiyo hawakuweza tena kuipata ile account. Hivyo lakini msichana anashukuru Mungu sana kwa kumuokoa kwenye hilo janga ambalo ilibaki kidogo uhai wake pia uchukuliwe. Anakwambia from there hakula nyama tena kwa miezi 3 mbele, kwa sababu kwenye yale maboksi kule alikuwa anaona condoms, anaona pedi na pia vinyamanyama. Huko kuna vinyamanyama vingi sana. Kwa hiyo anakwambia hakuweza kula nyama miezi 3 mfululizo, alikuwa anaogopa kula nyama. Lakini alipona na sasa hivi anaendelea tu na maisha yake. Kuna funzo kubwa sana kwenye hii story, hasa kwa mabinti, kupenda vitu vizuri. Jamani, hamna mwanaume perfect. Mimi naliongeaga hili kila siku. Huwezi ukapata mwanaume perfect. Sio utamtoa wapi? Ukiona vitu vinakuwa perfect sana, ogopa. Eti mtu anakuambia tunatoka huku Kigamboni afu mimi nitakurudisha mpaka kwenu, basi Bahari Beach. Muda huo mpo ndani ya range, sio IST. Range CC 4000 sijui 7000. Yaani ile vroom ni kwamba lita moja imeshachomwa. Eti ndo huyo mtu akutoe wewe muuza juisi kutoka Kigamboni akupeleke Bahari Beach. Wewe ni nani? Wasichana kuweni makini sana kwa sababu dunia imeharibika vibaya mno. Sasa hebu washumu wale jamaa wanakeketa au kwa sababu eti vinyama, visu, kondom zimetumika na nini? Pads. Sijui wanafanya nini wale jamaa. Na ni story ya kweli. Anyway, tutafanyaje sasa? Ndo wasichana wetu wameamua kuwa hivyo. Ila I hope utakuwa umejifunza kitu kupitia hii story. Mwanzoni nilikuwa sina vibe kabisa ya kusimulia hii story, lakini kama ulivyoona nilichangamka vizuri. Mimi nimefungua unyama, nguvu halisi na umakini thabiti. Wewe je?